Hatua ya robo finali ni maeneo ambayo tumeyazoea mashabiki wa Simba kuenjoy.
Mbona
Hatua ya makundi kuelekea robo finali ni nyumbani kwetu ambako hata umeme ukikatika kama chumbani kwako huwezi kulikuwa, unajua napita hapa naingia pale, ndio Simba safari ya robo finali.
Wanasema leo hii chupu chupu.
Ndio kama nilivyokuambia kwamba tekniki za mechi hizi za kuingia hatua ya makundi kwenda robo finali au ya kuhakikisha kwamba unafuzu vipi, Simba Sports mashabiki mioyo yetu inawajua.
Tekniki.
Hatua Fadlu alivyoingia tu alimwambia Simba Sports hatua ya makundi swazi yetu tunaitafuta robo nusu finali kwenda finali. Hata hatua ya robo tushamaliza kufika robo. Sisi tunakotaka Simba Sports kufika nusu finali kwenda finali. Ndio maana hata Fadlu alivyoingia tekniki zake tumpata goli moja, ikawa naambia kina Zimbwe Junior ndio zetu tushamaliza mechi, tuangalie tunatoka vipi na ushindi. Pamoja mashabiki wa Simba wasiojua tekniki za mpira walikuwa wanalalamika, wewe twende mbele butua. Football haiko vile, football ina njia zake. Wamheshimu mwalimu, waheshimu na wachezaji ambao walikuwa wanakifanya uwanjani, kwamba wana haraka. Mchezaji kuisha mpira kwa goalkeeper anaweza kupiga kelele, ni football ina njia zake. Wao ni kazi yao kulipa kiingilio na kuja kupata matokeo yaliyo kwa mazuri. Hata ukipata goli moja na pointi tatu tayari kwenye kundi uko nafasi nzuri. Kwa hiyo niombe tu mashabiki wa Simba wawe na stamina. Timu yetu mpya ina wachezaji wapya, ina mwalimu mpya. Tumepata tabu misimu mitatu ya nyuma iliyopita, msimu tunaweza timu yetu watulie nafsi zao, wasibabaike. Mwalimu wetu, mwalimu wa mbinu. Tumepata goli moja, ambaye wachezaji tulieni, inatosha. Tumemaliza mechi, tumerelax. Kosa kosa kwenye mchezo zipo, golini ukizingatia tuna goli bora saizi barani Afrika, Musa Kamara hakuna sio mtambua. Kweli kanatuliza kama alivyomuona, kama barani Afrika ukizungumza goalkeeper watatu wanne watano, basi magolikipa wawili wako Simba Sports, wote wanashinda timu Guinea na Tanzania.
Barani Afrika. Barani Afrika.
Wana ubora wa hali ya juu. Ndio kuwa na timu bora lazima una wachezaji bora.
Bwana striker refu kuliko goli leo amewakanga sana chips.
Ya yeye mwenyewe anajua. Kwanza yeye mwenyewe anajua kwamba mashabiki wa Simba kuna kitu tunamdai. Yaani ana deni kutoka kwa mashabiki wa Simba au ana deni na Watanzania wanaopenda Simba Sports.
Mnamdai
Ndio maana kila muda movement zake anajitahidi ili mradi nyavu zicheze. Lakini mchezo wa mpira yale ndio matokeo yake. Kosa kosa nyingi watu wanakanga. Tumekanga kweli chips kutoka kwa Jesse Mkwala, na kweli yeye mwenyewe akienda kuangalia mechi baadaye ataona kweli bado sijawatendea haki mashabiki wa Simba, lakini sisi bado tuko nyuma yake na tunaamini anaweza na mchezaji mzuri. Vitu vidogo vidogo tu akijibatilisha kwenye mikimbio yake uwanjani inaonekana iko sahihi.
milioni nyingine za mama.
Tutazipata sana msimu huu kama alivyoongea team captain Zimbwe Junior, tutamfilisi mama. Ndio hii ngoma kwanza bado inachemka. Bado ngoma ndo kwanza hii yaiva. Hii ngoma mpya.
Mtani ana milioni kama 100 huko mtani.
Bado kwa Simba Sports wakumbuka hata wanapiga magoli matatu matatu manne. Sisi hizi hatua za makundi, yaani kuna muda tunampiga mtu nje na ndani kama ninavyokuwa. Sisi ni wakubwa kwenye mashindano haya. Pamoja na watoto kuiga tunachokifanya Simba Sports hawataki, jeuri na kwa kubwa. Ukizingatia Simba tushawabeba kwenye mashindano haya. Tumesababisha mpaka timu za kufuzu ziwe nyingi, hatua za kushiriki, lakini bado wengi wanakuwa jeuri, hawakumbuki tulikotoka. Ndio kama mtoto vile ukishamlea akishakuwa anaanza kuleta ujeuri. Kwa hiyo mtoto akikunyea mavi kwenye mkono usiukate. Kubwa kumwangalia tu, wewe mwanangu, mimi nimekubeba sana, umenyenyea, nafua nguo, maisha yanaendelea.
Semaji alisema leo mnaliheshimisha taifa. Umeona heshima ya taifa ikirejea leo?
Ni kweli ndio tulichokifanya kama hivi, kama unavyoona jana, watu wengine ndugu zetu walisahau mpaka kula, kuna wengine wanakaa Kigamboni, tukomba usalama, tumeenda kuwazuia Vingunguti. Kuna wengine walikuwa na Kambagala, tumeenda kuwazuia maeneo ya Buguruni, tukawasaidia mpaka kwa kodi ya Uber kuwarudisha majumbani kwao.
Walikuwa wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda wapi?
Mtu anakaa Kigamboni, mimi kuna ndugu yangu mmoja shabiki wa Yanga, namjua vizuri. Mpaka nampigia simu saa 2 kamili, ndugu yangu uko wapi? Naelekea nyumbani kwa Vingunguti. Nikaona naelekea nyumbani kwa Vingunguti. Wewe sio unakaa Mji Mwema? Nikamwambia simama hapo hapo. Nikaguga simu yake nikajua kwa sehemu gani. Nikamfuata nikamkodia pikipiki nikamrudisha nyumbani. Leo asubuhi ndo anajijua kama yeye mwanaume au mwanamke. Yaani baada ya kuamka leo asubuhi ndio kajijua.
Kiwa.
Kuna mwingine ndugu yangu mmoja nishawahi kusimamia nyumba yake Mbagala. Nampigia simu, ndugu yangu uko wapi? Niko Buguruni ndo naenda nyumbani. Nikamwambia sio nakaa kwa Mbiku. Nikamwambia nisubiri hapo hapo. Nikamkuta kwenye daraja lile ya Buguruni ile. Nikamkodia pikipiki.
Hatimaye mpaka nyumbani asubuhi ananipigia shule watoto zake. Baba mdogo, hela shule baba mpaka sasa hajaamka. Mimi na nyumbani bado anakoma, tunamwambia vipi? Na watoto ya shule baadaye nimwogesha maji ndo anakunguzuka kidogo.
Kwa hiyo jana ulikuwa una kazi ya kukamata
Jana nilikuwa na kazi, Mungu anisaidie kuwarudisha ndugu zangu kwenye maeneo yao.
hujalala.
Nikamwambia huu ndio ukubwa, hii ndio football, ina muda wake. Pep Guardiola juzi kalia, sio nyinyi tu. Pep Guardiola alikuja Uingereza akasema ligi ya Uingereza na gari bora hata gari rahisi kuliko mpira hapa. Juzi napigwa goli la 4 machozi yanamtoka. Waandishi wakamuuliza, je, gari rahisi kuliko football? Anaambia subirini wachezaji wangu waje majeruhi. Wakamwambia football haina mtu maalum, kila wakati utaongea. Ndio naambia washabiki wa Yanga na viongozi wao, football muda wake ukifika utaonesha tu kama hela umeficha wapi.
Hela
Umeficha wapi, kama mfuko wa nyuma, mfuko wa mbele. Simba ndio wenye mpira wetu wa Tanzania.
wanasachiwa.
Ugali ndio unaanza kuliwa saizi.